Kama nani, kama shahidi, kutoa nini? Kutoa ushahidi. Wewe kitengo chako cha kazi ni kipi?
Mm.
Bwana pale, bwana mimi pale ofisini pale niko masijara bwana. Masijara unafanya kazi gani bwana?
Eh.
Bwana pale bwana sija natunza siri bwana. Sasa hapa mahakama huyo kufanya nini? Kutoa ushahidi. Huo ushahidi unaotoa kutoka kwenye kitengo gani cha kutunza siri?
Eh. Mm.
Kwa hiyo umekula kiapo cha kutunza siri? Ndio, ndio.
Mm.
Serikali yani umeapa serikali kwamba unatunza siri za serikali.
Mm, siri za
Nimekula kiapo ndio. Unafanya kazi masijara siri?
Mm.
Ndio, ndio, siri ya siri.
Kwa hiyo una siri nyingi za masijara.
Kwa hiyo una siri nyingi za masijara, ndio, ndio.
Ah.
Na hapo moja kufanya nini? Kutoa ushahidi. Ushahidi wako unaoutoa unatoka kwenye kazi gani?
Mm.
Unatoka kwenye kitu gani kwenye kazi yako, kwenye zile siri za masijara ulizoapa kuzitunza?
Mm.
Ndio, ndio.
Mm. Mm.
Kwa umekuja hapa kuvunja kiapo utoe siri.
Kwa hiyo
Sasa kwa ZCO kujua mahali alipo ni kuvujisha siri za masijara. Sasa kuna vitu vingine kutokana na majukumu ya kikazi aliyokuwa nayo.
Mm. Mm.
Swala la tuhuma sasa na connection ya Mafwele kutokuonekana, pengine labda hawa rafiki zetu, ndugu zetu, si jamaa zetu au tuite si wa Tanzania, hatuwajui TFF.
Mm. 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 Ah, TFF au? Mm.
Tuseme kwa sababu hatujui ni kina nani, hawaja declare kama wanasema ni Watanganyika.
Mm. Japo wenyewe wanasema wako wengi. Mm.
Sasa tuchanganya kwa sababu sasa ni Watanzania.
Mm.
Hatujakubali kwamba sisi ni Watanganyika, tulikubali kwamba ni Watanzania. Labda tuvute sasa kama sisi Watanzania, tujite tena Watanganyika.
Mm. Mm.
Sawa, si hatuwezi kukataa kwamba sisi asili yetu sio kule. Mbona kuna Wamarekani weusi? Sio ungesema mimi ni Mghana, sio mimi ni nani.
Mm.
Origin yake ni hapa, sawa, tukatai.
Mm.
Lakini tulipo sasa ni kwenye Tanzania, si kwenye Tanganyika.
Mm. Mm. Sio Tanganyika. Mm.
Kwa hiyo TFF sio Karia. TFF
Mm. Mm. Ni mwenyewe mwanzo ilivyokuwa inaanzaanza ngajua ni TFF ya Karia. Sasa kwanza inakuwaje tena mbona TFF imekuja huku kwenye haya maswala?
Karia Kidao amekuaje tena? TD amekuaje?
Kumbe
Technical director amekuaje tena hapa? TD vipi?
Kumbe sio TFF ya Simba na Yanga.
Kumbe si wale wana mambo yao mengine ya tarehe nyingi huko mbele tusizitaje pia.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye hili pengine labda TFF wana interest na kujua au kumuona Mafwele kila mahali.
Mm.
Pengine labda kazi yao ndo hiyo, miongoni mwa kazi wanazojipa.
Labda wao kazi yao pia ni kuweza kujua kila kiongozi wapi yupo, wapi alipo na anafanya nini kwa wakati huu.
Labda ndo kazi yao.
Kwa hiyo wakiona kwamba wamnasi kwenye dala zao, wanajua kwamba huyu jamaa kuna simu ametoka.
Labda ndo kazi yao. Wanatangaza. Wao wanatangaza kwamba ametekwa.
Mm. Mm.
Alafu wanawaachia jeshi la polisi ndo waseme, lakini wao wenyewe wanatoa matangazo kwamba huyu ametekwa, hatumuoni.
Kwa hiyo wanasubiria jeshi la polisi liseme.
Sasa sijui kwa interest gani wanazo wao kujua viongozi mahali walipo, moja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha pili, yote wanayoyafanya at the end of the day wapo kwenye nchi, tupo kwenye nchi huru. Unaruhusiwa kufanya kitu as long as hakivunji sheria.
Mm.
Kwa hiyo ingekuwa kumzushia mtu kufa ni kuvunja sheria.
Mm.
Kusema kwamba mtu ameweza kutoa taarifa za uongo kuhusu tukio kama hilo sensitive pia ni kinyume na sheria.
Mm.
Sijui kuhusu kutengeneza huo umoja na kupigania uhuru wa Tanganyika, sijui kama tunaruhusiwa ama turuhusiwi Tanzania, kwa sababu tushapata uhuru.
Mm.
Sasa kama tunaruhusiwa tena kupigania uhuru mwingine, anayeturuhusu nani? Tutajiruhusu wenyewe au tunaiomba serikali? Na kwa nini tuiombe serikali kama ni uhuru wetu? Kwa hiyo hapo kuna maswali mengine mengi zaidi kwenye swala la uhuru.
Mm.
Kwenye hawa wanaosema wanapigania uhuru, pengine interest yao kubwa ni kujua viongozi nyeti wa serikali na location zao, pengine wao ndo jambo lao.
Yes. Mm. Mm.
Sasa wasipowaona katika maeneo yao, washazoea kwamba lazima watapita kuagiza chips kidari pale anapiga zake light zake mbili tatu za baridi, hawamuoni, au labda pengine wamemisi pia kumuona kwenye shughuli zake, ndio maana wameraise hiyo issue.
Ambao wao wamewategea kwamba lazima atapita hapa, atakuwa hapa. Mm. Anampikiaga mchepuko pale. Mm.
Inaweza ikawa upande mmoja huo, tunaweza tukachukulia kimasiara masiara hivyo, au tunaweza kuchukulia pia kwa userious huo pia, kwa sababu ni kitu serious, watu wanafanya kazi yao serious kufuatilia viongozi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini upande wa pili, lisemwalo lipo kama halipo linakuja.
Linakuja. Mm.
Kwa sasa pini iliyowekwa, yani stop imepigwa kwenye tukio ambalo la kusadikika.
Mm.
Chonde chonde isije kuwa hivyo kweli
Mm. Isije kuwa hivyo kweli kwamba ame mm.
kwamba watu wanaodai kwamba huyu bwana, kwa sababu unajua kuna vitu vingine wanasema kufa kwa Yesu kumezaliwa kukafanya dini izaliwe.
Mm.
Death of Jesus imekuja kuleta a whole new religion.
Mm. Mm.
Pengine wakati ule muda ule viongozi wale kina Pilato kina Herode wote waliopita ambao Yesu alipelekwa kwao walimsusa mwisho wakasema tumuue tuliishe.
Mm.
Si unajua kwa muda ule, kwa kipindi kile, kwa saa ile, kwa mazingira yale, wao vichwani mwao walikuwa wanajua tukishamuua basi.
Mm.
Si kama tulivyoua wengine kila siku tuna, kwa sababu ile crucifixion ilikuwa inafanyika ni kwa wahalifu. Ndio maana alitaka Barnaba atolewe, achukuliwe Yesu.
Mm.
Lakini kumbe ile ilikuwa ni mistake kumuua na kumuonyesha kwenye display vile, ika boost the whole religion ambayo sasa hivi imetapakaa dunia nzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliyefanya alifanya kwa nia njema kwamba mimi nafanya hivi nipunguze, kwa sababu tayari kwa pesha ikaika mjini. Unajua mahakama ya zamani sio kama sasa hivi kwamba kuna usafiri, kuna nini, kila zamani mahakama huko tunaenda wote ujue.
Mm.
Labda tukutana Mnazi Mmoja, tukutana wote Mnazi Mmoja. Na wewe mfungwa anavyotembezwa mnapishana naye, yani mwenzako Kariakoo zako kupita Msimbazi unakatiza kuje, tunapelekwa, tunapelekwa, tunamuai huyo.
Mnazi Mmoja.
Tunaenda Mnazi Mmoja niko zako Kariakoo hapa. Sasa ndo wasimu tena hapo kwa maneno. Wewe unamwambia naye atakimbia, atapunguza sentensi mpaka mwisho wa siku itabaki tu Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja. Watakutana kule. Kwa hiyo ni public display. Kile kitendo kasababisha religion izaliwe. Na sio hiyo, kuna movement nyingi duniani ambazo zilianza, halafu kuna makosa yalifanyika either kwa kupuuza au kwa kuwafuatisha. Kuna kwa mfano kama hii ya kuwapuuza kwamba ni za kusadikika, ikija kuwa kweli hawa wanavuta credibility, ujue kwamba TFF walisema. Sio, unanielewa vizuri? Na mpaka sasa hiyo nia kikundi cha TFF walitangaza kwamba wanapigania uhuru, ndio hiyo tunasema ni nia yao. Kuifanya positive au kuiona negative inategemea uko na side ipi. Of course uko kwenye utawala utaona negative, sisi tunataka kutolea utawala wako. Lakini kwa sio upande wa utawala utaiona positive. Au hakuna mtu anemzalimisha mwenzake kwa upande gani. Either way, pambana na hali yako. Kikubwa ni kwamba je, hiki kikundi na taarifa wanazozitoa na ufuatiliaji wanaofanya, end game yao ni nini? Why wanafanya hivi? Why, why and why? Kwa nini uhuru? Kwa nini?
Wao labda matazamio yao ni kama revenge, wakiamini kwamba huenda jeshi la polisi ndilo linalohusika na upotevu wa ndugu zao, kwa tuhuma zao Mafwele,
Kwa zile tuhuma ambazo pia wamembebesha bwana Mafwele kwamba matukio mbalimbali yaliyotokea ya kutisha, matukio ambayo si kwa kweli sio ya kibinadamu, yanachanganya.
Yes, kwamba yeye ndo anahusika.
Sasa
Lakini wao ndo wamemuhusisha kwamba anahusika huyu.
wao ndo sasa ni personal agenda, inarudi kuwa agenda kwao ili iwe public.
Wao
Sasa ni upande sasa wa Kamanda Muliro kwamba jamani, tunafanyia kazi hizi tuhuma, lakini so far sidhani kama ile kusema tu kwamba ukipublish mtandaoni ndio umemaliza. Sawa, unaweza uka prompt labda jeshi la polisi lijichunguze, kwa sababu sometimes taarifa kama hizi huzifanya taasisi zijiangalie. Mfano kipindi kile ikiwa kabla haijawa TFF, ikiwa FA, Football Association, ya kina Wambura, Boniface Wambura kama unakumbuka. Sasa hivi tunavyozungumza Boniface Wambura amekatazwa kukanyaga uwanja wote wa mpira wa miguu, kifungo cha maisha.
Ndio.
Hadi wa ndondo, hadi ule wa kijijini, yani ule wa kijijini ule ambao mnacheza kijijini ule, hadi uwanja wa Sodo.
Nataki kufika.
Beach soccer marufuku. Yaani yeye asionekane kwenye soka, si angalie chumbani kwake na tusijue pia kama unaangalia, zote tutakufuata huko kutoka kufungia usije huko. Kwa nini ilifika hivyo? Kwa sababu tuhuma za rushwa zilikuwa nyingi. Ilifika hatua kelele za rushwa zilikuwa nyingi pale FA mpaka ikabidi taasisi ikaji self sabotage ikafa, ndio ikaja ikabidi sasa iundwe TFF na mabadiliko pia kuitwa ma federation, kuitwa mashirikisho, kuja dunia nzima. Ule upepo ndio ukapita pale, ikahama kutoka kwenye association kuja kwenye federation, lakini waliokuwepo kwenye FA palikuwa pananuka rushwa. Miongoni mwa taasisi ambazo ziliwahi kutikisika kwa rushwa Tanzania hii, huwezi kuisahau ile FA, FAT, Football Association of Tanzania. Hatari sana ilikuwa ni bwana. Gusa achia twende kwao. Hawapoi hawaboi. Ikija imechukuliwa imewekwa kinywani. Hizo kambani, ikija ni mzigo umetoka huko FIFA. Unatulizwa pap, gambani imewekwa chini, account. Ikaja mkuta mpaka Jamali Malinzi. Zile nyasi. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna milio mingi ya aina hiyo, then inaweza kaiforce taasisi iangalie ndani, irekebishe. Pengine labda sasa hivi tunazungumza jeshi la polisi linajiangalia ndani, kwa sababu si kawaida hizi tuhuma zitolewe tu mwaka wangapi? Karibu tuna mwaka wa tatu, sijui mwaka wa nne, the same story.
Hakukuwaga na
Kuna wengine mpaka wanasema sisi hey, wamehojiwa mpaka na matelevisheni kwa kimataifa wakisema sisi ni ilikuwa kawa mbaya hivi, baada pale katoka hapa tukarudi hapa, mzee ni mbaya mbovu. Mimi hapa mwenyewe pia sielewani na ama zangu ama zake fulani.
Na fulani.
Mpaka mtu anafikia kusema hivyo, si mmoja si wawili. Hata kama kuna propaganda dhidi yako, kwa namna inabidi pia ujiangalie Kwa nini?
Kwamba inakuwaje mimi? Kwa nini zungumzo kwa
Hadi mwajiri wako pia inabidi pia muda mwingine naye akuangalie, msimamizi wako, kuna nini? Why wewe? Kuna askari polisi wangapi Tanzania hii? Kuna ma ZCO wangapi Tanzania hii? Kuna wenye vyeo kama hivyo mfano hivyo wangapi Tanzania hii? Why mtu mmoja? Hili swali pia mpaka majibu ya Kamanda Muliro yanakuja hivyo, it means ndani kuna mshughuliko unaendelea kufuatilia. Ndio maana nasema matukio mengine ni kusadikika. Watu wanaweza kuwa wamekaa wakafikiria vitu vya kusadikika afu wakaamini kwamba ndo kweli, lakini kama alivyosema pia kaongezea kwamba muda mwingine baadaye unaja kuwajibu kitu unaacha kama ali watakuja kushtua kwamba aha. Nadhani hii iliwakuta ilikuja watu walirealize msala wa Kibiti baadaye. Wakati Kibiti vinaendelea vya kuendelea, kulikuwa kuna naelewa kinachoendelea. Kuna kila mtu alikuwa anakataa.
Na kila mmoja anajaribu kuongea kwake. Lakini fast forward leo hii, muulize mtu yote kuhusu Kibera atakwambia da, bora askari walivyojikaza. Kila mmoja atakujibu hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya muda majibu yalikuja kuonekana. Sasa pia huo muda wenyewe majibu yenyewe yanapokuja pia kuna kuangalia, kwa sababu dunia sasa pia ya agenda setting unaweza kukuta pia ni jambo jingine. Kwa hiyo ili jambo mpaka sasa hivi liko 50 huku na huku bado lina hang, bado lipo kwenye, kwa sababu kwa majibu leo ya Kamanda Muliro ya najua tu TFF watakuja kujibu hao wanaojiita TFF, kwa sababu the first place waliongea mpaka ukamfanya kamanda leo aulizwe hilo swali, kwa sababu maswali yalikuwa mengi.
Aweze kuuliza
Kwa chance leo waandishi walipata wakaitumia kufikisha maswali ambayo yanatoka kwenye jamii. Na TFF sio kama imetoka tu hewani, ipo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hili lilotolewa leo utakuja kusikia jingine kutoka kwenye upande wa TFF. Na either wana nia nzuri au wana nia mbaya hatujui mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna watu walisha kupewa endorsement. Walianza hivi hivi na mapema watu wakawakubali kwamba hawa ndio watu sahihi, tunachokitaka ndio hiki. Alafu katikati ya safari wakageukwa. Katika safari watu wakageuka kisa madaraka.
Wakageuka.
Wakageukana, kumbe kisa wala mbinu yao haikuwa hii, jambo lako jingine kabisa. Nyewe tu mmeingizwa kwenye mkenge. Kwa hiyo kunakuwa na umakini kwenye hili. Faida kwetu sisi ni nini? Yaani hiyo inaitwa faida ni kitu gani ambayo wana watuaminisha kwamba ipo? Machafuko ni faida. Tuliona tarehe 29, majibu tunayo. Kila mmoja jibu lake moyoni. Kila mmoja. Na hiyo mada hata upo kwenye daladala, wewe sema tu, ile tarehe 29 ile. Lazima kuna miguno, Utasikia tu kuna milio itatoka. Ujue bado pale kwenye kovu panauma bado. Je, solution ni nini? Ni kugomea na kuisabotage serikali? Serikali ndio yetu sisi. Tunapofanya hivyo tunajitia wenyewe hasara. Tumeshuhudia tarehe 29 tulivyobomoa miundombinu. Tufanya sabotage wenyewe kwenye vitu vyetu. Haya, tufanyeje sasa? Hiyo tufanyeje ndio TFF waje mezani sasa na ajenda zao ambazo kwa sababu mpaka wamejiunga na kwa hicho kikundi, maana kuna vitu wanaamini haviko sawa. Wao wanaamini kuna njia ya kufanya hivyo vitu viwe sawa. Nchi ya demokrasia inaruhusu waje mezani, sio kwetu sisi, hata kwenye platform wanazozitumia waendelee kusema tunachokitaka ni hiki. Lakini pia upande wa pili pia kunahitaji usikivu, kwa sababu kama husikii maana hizo utaziona fujo. Ni kama babu unavyorudi nyumbani, mtoto anavyokuambia vitu vya siku nzima afu usikii kwa muda huo. It means unasikia ni makelele. Ndio kesho unakuja kusikia mwanao kumbe alikwambiaga baba, nikipita kwenye ile kona kuna mjomba anasimamishaga, wewe ukusikia. Kwa sababu ulichukulia ni makelele, Hasa muda wote tupatana Kisutu hapo.
Kachukulia makelele.
Shahidi namba 1, shahidi namba 2, kwa sababu ukusikia siku hiyo Kama mtoto akikwambia kwenye kona pale kuna anko ananivuta, ila kwa sababu wewe una makelele, yaani ukutaka kusikiliza, yaani kutoa usikivu wako, ukutoa sikio lako kwa mtoto wako.
moja.
Matokeo sasa tupo Kisutu, shahidi namba 2 onekani, namba 3 kaingia mitini, lakini serikali iko tayari kuahirisha kesi iendelee siku nyingine, unachanganyikiwa. Kwa hivi vitu my friend, mwisho wa siku ni kuona sisi wenyewe kama ni faida au ni hasara. Lakini cha pili, jeshi la polisi wanafanya kazi yake ambayo wanaifanya kila siku, wanapambana.
Kwa hiyo yawezekana jeshi la polisi likawa linajua bwana mkubwa alipo
mpaka wamejibu hivyo, maanake wanaelewa na nature ya kazi ya huyu mtu si ya public kiasi hiko, si kama vile rafiki yetu msemaji tunamuona bwana, tunakutana naye kwenye press conference, tunamuona akizungumza, tunamuona yaani kazi yake anataka aonekane, awe kimasomaso, ni hivi, si ndio msemaji japokuwa kwa mipaka, kutokana na mipaka na nature kazi ya yaani sio kama Ally Kamwe au kama sasa Ahmed Ali, sio vile, ila kutokana na mipaka ya kazi yake tunamuona bwana Misemo akizungumza, afande Misemo anasikika na anafanya kazi yake.
Mimi hapa Ya kazi yake.
Sasa hili ni jeshi, kila mmoja na kitengo chake. Kwa mfano, huwezi kupiga simu kwa kitengo cha FFU ukauliza hali ya vurugu nchini, lakini utapiga simu kwa traffic kuuliza hali ya usalama Kutokana na kitengo chake, visibility yake na mruhusu kwenye media kuzungumza kwa capacity hii, mwisho wake ni huu, wewe kuonekana ni hapa.
barabarani.
Ndio mpaka wakaitwa askari kanzu. Mnakaa naye, mnakula naye mtaani, mnacheza naye, mnaagiza wote hivyo mnavyoviagiza, mnafanya naye mambo meusi yote, lakini mwenzenu ana kazi yake maalum
Maalum.
Sio kama yupo na nyie kila siku. Kwa hiyo hata kwa bwana Mafwele sio lazima kila siku tuwe naye mtaani tumuone. Ana tuhuma dhidi yake, taasisi yake inafanyia kazi, jeshi la polisi linafanyia kazi, wanapambana naye kwa namna ambavyo wao wanaelewa. Kama zipo zaidi na kuna namna kuzifikisha pia zikafanyiwa kazi, nadhani pia kuna channels sahihi za kupita na kufikia pia hivyo. Sasa likija tukaanza kulibeba hapa tukaanza kusema sasa ndio hivyo imekuwa hivyo. Nani kafanya hivyo? Kwa sababu yeye pia si mtu ambaye anatakiwa tulinde kutokana na nafasi yake. Yeye kafanywa hivyo. Sasa nani kafanya hivyo? Unaona sasa chaos inapokuja
Na huenda ikawa ndio maana maswali yanakuwa mengi kwa raia, wanatamani wanatamani kujua hayo.
na ndio maana chaos inatokea. Sasa na kipindi hiki nadhani Jeshi la polisi inabidi wa mitigate kitu kwa akili nyingi sana, kwa sababu kipindi hiki ndo maneno kupenyeza penyeza kwa wingi, yani upotoshaji unakuwa mwingi.
Yanapenyezwa kwa wingi sana.
Alafu sasa shida ya matukio kama haya mara nyingi sana, matukio ambayo yana public interest yakitokea mara ya kwanza huwa na mshindo mkubwa, kila mmoja atakuwa na theory yake. Ushafika kijiweni zile story mpaka mtu anafanya mikono anakuambia, unajua sasa pale ukiona hiyo kimbia.
Mpaka na mikono yenyewe.
Yaani, unajua pale Mafwele.
Haya, msikilizaji, hii ni Jamvini na hizi ni Mastory yanapatikana.